Naam, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri kabisa, kitabu chetu kizuri, hadithi yetu nzuri hii inayokwenda kwa jina la My Work, yaani kazi yangu. Tujue nini kiliendelea katika sehemu ya tatu. Nikukaribisha tu popote pale ulipo mpenzi msikilizaji wa Mtungi Simulizi, karibu. Siku mbili baadaye Clemens alikuwa ameshapona kabisa. Hata hivyo alikuwa ameelekea katika eneo moja kwa ajili ya kuonana na mtu fulani mzungu, wakawa wanaongea mambo ya siri. Baadaye alirudi katika mtaa aliokuwa akiishi na alishuka katika saluni aliyokuwa siku chache zilizopita, halafu akanyoa nywele pamoja na kutengeneza ndevu zake. Akiwa ananyoa, redio ilitangaza mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Lucy Kambuliso ametekwa na waasi wanaofanya mauaji katika pori linalofuatana na hifadhi ya Tarangire. Aidha, mlinzi wake mmoja na dereva wameuawa na watu hao. Wakati vijana hao wanadai mtu wao mmoja ametekwa, hivyo wanataka wapewe mtu wao ndio amwachie mkuu wa mkoa. Du, hama jamani, hatari, alisema Mosti ambaye alikuwa kinyozi. Sio kawaida, alisema Clay. Mipango yote alikuwa anaijua. Hakika bora serikali ingekubali tu msaada kutoka Marekani. Clay ndo alizungumza hayo. Kweli. Wakiwa endelea kupiga hadithi, ghafla alitokea kijana mmoja ambaye mji ulikuwa umeshamshinda tayari. Mosti, nini wewe? Nahitaji mteja, nasukuma vitu vyangu vyote vya ndani. Nataka niende mbele, nimepata kazi. Vitu gani? Kitanda, godoro, sofa na kila kitu kilichoko ndani kule, alisema kijana huyo. Shingapi? 600,000. Mfano ukapewa 500,000 utakubali? Aliuliza mtaalamu Clay. Da, nitakubali. Basi poa, namalizia kunyoa halafu tukavicheki, nikivipenda nitavichukua, alisema Clay. Poa kaka. Baada ya kijana kunyoa aliondoka na yule kijana mpaka akafika kwake, akaviangalia vile vitu vilivyokuwa vizuri sana na alivikubali. Niteke gari nikulipe nichukue vitu vyangu. Sasa hivi? Ndio. Haya. Kijana yule alitoka na kufuata kigari kidogo kioliori na kuleta. Baada ya kupakia vitu, Clay alimtumia jamaa pesa kwenye simu yake na kupeleka vitu katika geto lake. Majirani waliduaa maana gari ilijaa, halafu walikuwa hawajui jamaa anafanya kazi gani pale mjini. Mshikaji alipanga ndani sasa pakapendeza sana, halafu akatoka na kwenda kutafuta chakula. Alipomaliza kula, alichukua soda ya kopo na kwenda kuketi chini ya mti alikuwa ameuzoea siku zote. Akiwa amekaa pale, kuna mwanamke mmoja mzuri sana alimfuata pale na kuketi pamoja. Mambo vipi? Msichana huyo alimsalimia mtaalamu. Safi vipi? Safi safi, niambie. Poa. Kimya kilitawala eneo lile kwa dakika kama 3 hivi. Ndipo binti akaanzisha mada makusudi. Samahani, naomba unisaidie kitu. Clay akauliza kitu gani? Naomba unisaidie kuunga WhatsApp kwenye simu yangu, alisema mtoto wa kike. Ah, sawa. Binti alitoa simu yake na kumpatia jamaa. Alipokea na kuitizama. Hii simu gani? Alisema huku akigeuza na kuitizama nyuma. Tecno. Ah, kumbe Tecno ni nzuri sana. Eti eh? Ndio. Clay alianza kuitumia tumia. Una MB lakini? Akaambiwa ndio zipo. Clay aliingia katika Google Play Store na kupakua hiyo program itayo WhatsApp. Alipomaliza alianza mchakato wa kuunga akaunti. Nitajie namba yako. Ah, ya mtandao gani? Akaambiwa yoyote tu utaja. Ah, ya Voda ndo rahisi, 0755 ngapi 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 huko, alisema binti kwa Clay akiandika ile namba. Jina lako? Shadia Ikram, alisema binti. Alimaliza mchakato akampa simu tayari. Hii hapa simu yako, alisema Clay huku akimkabidhi simu na kumtizama usoni. Asante jamani, alisema mtoto wa kike huku akiangalia ile simu kwenye WhatsApp. Baada ya dakika kadhaa kimya kilitawala, lakini binti alimwaga. Naondoka, asante. Okay, sawa. Lakini samahani, wewe ni mwenyeji huko? Aliuliza, maana kuna mtu anamtafuta. Kabla hajamalizia kuongea alimkata kauli. Mimi sio mwenyeji, nimehamia jana huko. Samahani, unaweza ukawa mwenyeji wangu? Binti aliuliza. Hamna. Ila naomba tuchati maana umejaliwa sana wewe. Roho ulimwandama jamaa.
Chukua namba yangu, alisema binti. Sawa, hamna shida, Clay aliongea huku akitoa simu mfukoni. Nitajie namba. Basi binti alimtajia namba yake. Okay, nina save, nitakutext. Nitext sasa hivi. Ah, haya poa, hiyo hapo namba yangu. Nakutext. Ni save kwa jina gani? Sunday. Jamaa alijibu hivyo. Poa. Binti alihifadhi ile namba na kumwaga mtaalamu kuondoka mazima. Hata hivyo baada ya binti kuondoka, Clay alibaki pale kwa muda huku akiwaza, hivi Debora mbona hapiti siku hizi? Ndo nini? Au kanikasirikia mazima? Alijiuliza afu akashika tama. Ndio hivyo Debora naye alikuwa katika eneo moja la hoteli ameketi kimya. Ameweka juisi mezani alafu anawaza. Mezani aliweka simu yake anaitizama tu. Juu ya simu ilionekana namba ya simu ambayo aliisevu si, na alikuwa anaitizama huku akifosi kuizuia kidole chake kisipige namba ile. Da, mbona mimi namwazia huyu mtu kila mara? Sije nikaa nimempenda. Hapana, siwezi mpenda yule. We, alijipa majibu mwenyewe. Baadaye binti aliitwa na mkuu wake wa kazi, akaenda kumsikiliza. Kwa kuwa umeshindwa kufanya kazi, sasa ikibidi upate nyingine. Kazi gani mkuu? Wewe na wenzako nendeni mpaka kule Unga Limited. Kuna vibaka wengi wanatakiwa wakamatwe. Saa ngapi mkuu? Saa 12 jioni. Sawa mkuu, utaniambia naenda na kina nani? Sawa. Binti aliondoka katika kituo kile cha Arusha mjini, kwani alikuwa akifanya kazi pale, ila aliomba tu kwenda Babati kufanya uchunguzi kwa muda mfupi. Aliondoka na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake alipokuwa akiishi. Alimkuta Enoki akiwa ameketi anachati kwenye simu. Binti alimtizama sana Enoki. Hata hivyo Debora alionekana mtu mwenye mawazo sana, hata kuumwa hivi. Debora: vipi Enoki, umekuja kwangu saa ngapi? Nimekuja kukuona ila ukuwepo. Nilitoka, alisema kwa uchovu huku akiketi na kupiga miayo. Niambie. Fresh tu, Enoki alijibu. Kule msitu alikuwa amemfungia mkuu wa mkoa wa Manyara kwenye mti kwa kamba, alafu vijana kadhaa walikuwa wamemzunguka wanamtishia na kumpiga mijeredi huku anamrekodi video. Aidha nyuso zao zilikuwa hazionekani kwani walizifunika kwa vinyago na kusababisha wasionekane. Hata huyo mkuu wa mkoa hakufahamu sura zao. Ghafla akiwa anapiga walivamiwa na watu wengine ambao walivaa kiraia. Walipiga vijana msituni wote kwa risasi wakafariki pale pale. Baada ya dakika moja walimfungua mkuu wa mkoa na kuondoka naye akiwa ni mzima kabisa. Walipofika maeneo fulani walipanda gari lao kisha wakaondoka na kiongozi huyo. Baada ya nusu saa walitangaza kwamba wameweza kuwaua vijana ambao walikuwa wamemteka mkuu wa mkoa, na hata hivyo mmoja wao wamemshikilia kwa ajili ya maelezo zaidi. Kitendo cha Clay kusikia habari zile alishtuka sana na kuuliza nani aliyeuawa. Alimuuliza mkuu wake wa kazi. C45, G11, F12 na C47. Hayo ndio maelezo alikuwa amepewa na mkuu wake. Clay alichukua simu ya kazi, bado hakukariri vijana hao ni kina nani. Alipoangalia aliwajua na alianza kulia. Da, wanangu sana, alisema kwa uchungu huku akitizama picha zao. So na mimi ipo siku nitakufa, alijiuliza huku akiinuka kwenye sofa lake na kutizama dirishani. Akiwa anatizama dirishani alimuona mwanamke mmoja mnene sana akipita, ikabidi achungulie. Ndipo akakumbuka kuna mwanamke alikuwa amempa namba mchana uliopita. Alimpigia simu. Hello Shadia. Hello, habari yako? Safi, uko wapi? Niko njiani naelekea stendi. Okay. Ukirudi utanitafuta, tuonane, hata tupate bia moja. Haya, nitakwambia. Poa. Clay alikata simu na kuketi kwenye sofa. Baada ya dakika kadhaa alisinzia kabisa pale pale kwenye sofa. Mtaalamu alilala kwa muda mrefu mpaka alipokuja kushtuka saa 2 usiku baada ya mbu kadhaa kumdonoa. Alishuka kwenye sofa huku akiwa anajikuna mwilini, alafu aliwasha taa na kurudishia mlango. Alivaa nguo zake vizuri kwa ajili ya kutoka ili akale raha akiwa anavaa. Alipokea simu kutoka kwa Shadia. Hello, nimekutumia SMS nyingi sana, mbona haujibu? Ah, nilisinzia. Okay, hatuonani. Tunaonana wapi sasa? Popote utakapotaka wewe, alisema mtoto wa kike. Sawa, tukutane Kagera papo.
Tupate bia 1 2 3 basi. Poa. Kijana alikata simu na kujiandaa, halafu alitoka na kwenda moja kwa moja hadi Kagera Pub ambapo alimsubiri binti mpaka naye akafika pale. Waliagiza vinywaji vya pombe tu na nyama ya mbuzi, huku akiendelea kupiga stori 2 3. Hapa Babati unaishi kwa nani? Kwa mama mdogo. Wewe je? Ah, nimepanga. Ah, na unafanya mishi gani hapa mjini? Shadia aliuliza. Mimi nafanya biashara mtandaoni. Oh, huna mke? Binti aliuliza na kutoa simu kwenye pochi ilikuwa inaita, akapokea. Hello. Hey, subiri nitakupigia, alisema binti na kukata simu. Mimi sina mke. HB kama wewe unasubiri nini? Ah, ndo natafuta. Kwani una miaka mingapi? 29. Mkubwa. Wewe una mingapi Shadia? Ah, na miaka 24. Wow, mdogo sana lakini mwili sasa inabidi upate mchumba kama mimi. Ah, kwenda huko bwana, binti alisema kwa furaha. Basi waliendelea kula, binti akawa anazidi kumchunguza. Kwani mtandaoni unafanyaje biashara na mimi niunganishe? Masuala ya kazi, mbona watoto wa huku mnapenda kuulizia sana? Kuna binti mwingine hivi alikuwa anauliza hivi swali, sijui yuko wapi, amepotea kama siku 3 simuoni. Anaitwa nani? Debora, sijui anadanganya jina. Ah, sawa, umemmisi? Alimuuliza kimitego kidogo tu, kwa sababu ni mtu ambaye alinijali sana, japo ni rafiki yangu tu, ila alinijali kila saa ananitembelea. Oh, yeah. Kumbe wakati anamuongelea Debora, yeye naye alikuwa amekaa katika kijiwe kimoja huko Unga Limited akiwa anawategea vijana. Mkononi kashika kikombe cha maziwa kusafisha koo. Hakuwa peke yake, walikuwepo wengi, ila alikuwa kichwani akiwaza. Sasa mbona ameniambia nisubiri au ndiye yuko na Clay? Anajiuliza na kuchukua simu akaitizama, alafu akamtumia ujumbe Shadia. Kwani unafanyaje sasa hivi? Nakula chakula naye, subiri nimalize kazi bwana. Mbona msumbufu? Aliuliza Shadia kwa hasira, kumbe naye ni askari. Baada ya Debora kuona vile alipata hasira na hakuweza kuvumilia, akampigia simu Clay. Namba yake alikuwa ameiba siku alipompora simu kwenye gari. Clay alitazama kwa uoga, akijua labda amepigwa simu na mwanamke wakati yeye alikuwa anamuinda huyo Shadia. Alitazama kwa muda, nani huyo ananipigia? Aliuliza na kupokea, alafu akasikilizia. Hello, sauti ya kike ilisikika. Hello, habari? Salama jamani. Unafanyaje sasa hivi? Aliuliza binti, ndipo jamaa akaifananisha sauti. Kwani we nani? Mi Debora. Mpotelea wapi? Mbona sikuoni wewe? Bwana unakatisha tamaa. Kila siku kunifokea fokea. Ah. Haya samahani, namba umeipata wapi? Siku hiyo umenipa simu yako nijitext. Okay, subiri nitakutafuta baadaye, kuna kitu nafanya. Kitu gani? Binti aliuliza kwa wivu. Haelewi chanzo cha wivu ni nini. Wewe nitakucheki. Usijali. Haya bwana Clay, yaani wewe unapenda sana wanawake, sijui ukoje. Mimi nitakuja kukusalimia kesho, si ushapona? Alijikuta akijichanganya mafaili, ni mtoto wa kike. Kesho yake asubuhi mapema, Debora alikuwa ameshakamilisha kazi yake alikuwa ameagizwa. Alimpigia simu mkuu wake wa kazi. Halo mkuu. Nini? Naomba ruhusa kidogo, nataka kwenda kule Babati. Kuna kitu nimesahau. Sawa, usichelewe kurudi. Kuna majukumu baadaye. Asante mkuu. Alikata simu, binti akaenda bafuni kuoga, halafu akaenda kuvaa gauni fupi jekundu. Akabeba na mkoba wake, halafu akaenda njiani na kuchukua gari akapelekwa hadi alipokuwa anataka. Alipofika kule hakutaka kupoteza muda, alisogea mpaka nyumbani kwa Clay. Akasimama mlangoni kwa akijiangalia angalia. Clay yeye alikuwa amejilaza kwenye sofa, anasoma message kwenye simu yake. Kesho saa 5 asubuhi kutakuwa na shughuli maalumu. Tukutane pale pale kwa usiku. Alishtuka baada ya kusikia mtu akigonga mlango. Nani? Mgeni wako? Sauti ilisikika nje, alafu Debora akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Alipofika ndani alishangaa, mbona chumba kiko tofauti na alivyokiacha chumba kikajani kimejaa kila kitu. Wow. Alisema binti kwa akimtizama jamaa aliyekuwa amelala kifua wazi kwenye sofa.
Akawa amejaa kwenye sofa maana alala mshanzare. Binti alisogea kwenye sofa akawa anamtizama jamaa. Akae vizuri ili wakae wote. Ndani kwako umeamua kufanya mabadiliko? Binti aliuliza, lakini Clay alimtizama tu bila kujibu chochote. Nijibu basi. Ndio salamu. Sorry, nimeshtuka jinsi palivyobadilika. Clay aliendelea kutulia bila kuongea, lakini binti alimtizama kwa kitabasamu. Basi mambo, alimsalimia, lakini jamaa akakaa kimya. Hivi Clay why yupo hivi? Mimi sikuelewagi. Sogea nikae basi, alisema mtoto wa kike, lakini Clay kimya. Debora aliamua kumkalia kwenye mapaja, maana jamaa alilala kifudifudi na kuzuia kochi zima. Clay alitulia na binti alimtizama usoni, alafu akamlalia kifuani kiubavu ubavu, huku akikunja miguu yake kama vile upo kitandani. Moyo ulimdunda, kifua cha jamaa kilikuwa wazi, alafu binti aliogopa. Muda wote angesukumwa na Clay alikuwa hapendi mazoea naye kabisa. Lakini raundi hii alikaa kimya. Alisikia binti akiwa na hema tu kwa muda wa dakika 2, ndipo binti akanyanyuka kichwa na kumtizama, akakuta jamaa amekaa anatazama mbali huku anawaza. Unawaza nini? Msela alisikitika huku akinyanyua mkono na kukataa kutaka kumtoa binti kifuani mwake. Shuka basi. Sitaki. Binti alimdekea, alikuwa ameshaanza kupata raha ya joto alikuwa analipata kifuani mwa jamaa. Tena ndo kabisa alijilaza cha kifuani chali huku akimzungushia miguu kiunoni. Unajua nina stress lakini. Mshikaji aliuliza. Binti akajibu, stress za nini? Da, alisema mtaalamu, ndipo akaanza kububujikwa na machozi. Binti aliinuka na kumtizama usoni, machozi yanatiririka. Ah, unalia nini? Debora, miaka 18 tangu nilipoondokewa na wazazi wangu. Waliuana. Mbaya zaidi nilipoteana na mdogo wangu, sijui alipo. Nimemtafutaga mpaka nimechoka. Sijui, yani sijui. Alisema Clay kwa uchungu na kunyanyua mkono akajifuta machozi. Unayoongea ni ya kweli? Aliuliza binti na kuinuka akakaa vizuri. Na jamaa naye akainuka akaketi. Da, siwezi kuongopea masuala ya kifo. Pole sana jamani, mimi sikujua kama upo hivyo. Kwani una miaka mingapi? Ghafla simu ya jamaa iliita mezani. 29, alijibu kwa namba, yaani kwamba ana miaka 29. Debora aliinua macho akatazama jina la aliyepiga pale kwenye simu ya Clay. Akaona jina Shadia, halafu Clay alipokea. Vipi hali? Poa, mbona kimya sana leo? Niko busy kidogo. So, baadaye tutaonana. Ndio tutaonana, usijali, alisema huku akimgeukia Debora. Debora alimpiga jicho matata kabisa kuonyesha kama ana wivu. Haya poa, Shadia alisema. Walikata simu na kumtazama binti. Hivi Debora una nini lakini? Mbona unanitazama vibaya sana? Hamna, sina shida, ila ni nani huyo ulikuwa unaongea naye? Anaitwa Shadia, ni rafiki yangu. Si yule mnene mnene mweupe? Binti aliuliza. Ndio, kumbe unamjua. Yes. Yule ni askari ametumwa kukupeleleza, maana wanakuhisi vibaya. Alianza kutoa siri za kazi binti. Kisa ashaanza kumuonea ni gere mwenzake. Unasemaje? Clay alisema kwa mshangao. Ndio. Ha? Clay alicheka kwa nguvu huku akijifuta machozi usoni maana alikuwa yamekauka. Unacheka nini? Binti alihoji. Sasa huyu dem si wamemtuma kwa taarifa yao namla halafu napotea. Watu wanipata kenge yao. Alisema, lakini kabla hajamaliza sentensi alichezea mpata kibao cha maana shavuni. Hivi kwa nini unawaza ujinga tu? Binti alimuuliza, ndipo jamaa akashtuka na kumtizama. Umenipiga mimi? Umenipiga? Alisema kwa kiinuka na kutaka kumpiga binti, lakini kila akikumbuka maneno aliwahi kuambiwa na baba yake utotoni, alishindwa kufanya hivyo. Alibaki akitetemeka mwili tu. Nipige basi, nipige. Binti alisema kwa kiburi akijua jamaa kamwe hawezi kumpiga. Da, kwa nini umenipiga Debora? Unaudhi we malaya kama nini? Tena naondoka zangu, alisema binti na kuinuka, anakuta pochi yake na kutoka. Ondoka tu. Ondoka? Kwani wewe ni nani unizuie mimi kuwa na mwanamke mwingine? Kwani wewe ni nani kwangu? Nakuuliza.
Nimekuwa rafiki tu, unataka kunicontrol wewe vipi? Anaongea kwa hasira, binti akaondoka. Asubuhi na mapema Clay aliamka, alikuwa anatakiwa ajiandae, kuna sehemu ambayo alikuwa anakwenda kuonana na watu waliokuwa wanafanya nao kazi kigaidi kwa siri. Aliwatumia ujumbe, je, saa ngapi? Aliuliza baada ya kujiandaa. Saa 5 hakikisha upo kilimani, sisi tutakuwa ndani ya msitu. Utaona ishara ya kukaribisha. Sawa. Baada ya hapo alijilaza kwenye sofa kama ilivyokuwa amejilaza jana yake. Akiwa amejilaza pale kitandani, alianza kupata kumbukizi ya jinsi ambavyo Deborah alikuwa amemlalia kifuani jana yake ile. Aliguna kwa akiwaza, sema kembamba hadi kanatisha. Alizidi kuwaza, lakini mbona kama jana kalipendeza lile gauni? Alijiuliza mwenyewe, ila kwa ule wivu wake tutajauana kwa makofi, alisema kwa sauti ndogo, halafu akacheka mwenyewe. Hazikupita dakika nyingi, ujumbe uliingia kwenye simu yake. Akainyanyua na kuitizama. Clay, samahani jana nilivyokupiga, nina paniki sana siku hizi, alisema binti kwenye SMS, lakini Clay hakujibu. Clay aliendelea kuwaza, kana nipenda kaka demu, ila sasa mi siwezi kuwa nako maana hapana. Baada ya dakika 10 binti alipoona hajibiwi aliuliza, vipi mbona kimya? Clay alitizama ile message halafu akajisema hemo amjaribu aone. Nina hasira na wewe. Clay alimtumia Deborah ujumbe. Hasira? Jamani, najua ila nisamee mimi. Sio kwamba sijajuta, najuta sana. Natamani nirudishe siku nyuma ili nisikupige. Binti alijitetea. Ujumbe huu ulimfanya Clemens acheke kwa nguvu akiwa peke yake. Halafu hakujibu maana anaona katoto ka watu kameshachanganyikiwa. Deborah alipoona mwamba hajibu message aliamua kumpigia bosi wake wa kazi na kuanza kuongea naye. Hala mkuu, kuna kazi gani leo? Kazi ni nyingi, njoo kazini. Najisikia ovyo ndio maana bosi nimeweza kuwa hivi, alisema mtoto wa kike. Sawa, lakini kazini inabidi uje. Sawa, nitachelewa kidogo. Naenda hospitali. Okay. Baada ya kukata ile simu, Deborah alishuka kitandani, bado alikuwa babati, alikwenda kuoga. Alipomaliza kuoga, alimpigia simu Clay. Nakuja hapo kwa kosa hivi. Okay, haina shida. Hata hivyo Clay mwenyewe alikuwa anatamani amuone binti, lakini ndio hivyo. Moyo wake ulikuwa haujaridhika naye wala kwenye akili yake hakuwa na maana ya kuwa naye kabisa. Ilipita masaa mawili bado binti hajakwenda kwa Clay, ndipo Clay akampigia simu kwa hasira. Wewe, unaona mimi ni mtoto eh? Mbona hujatokea? Nina shida ndio maana sijatokea. Sawa, endelea na shida zako, alisema Clay na kukata simu. Halafu akaangalia saa. Ni saa 4:47. Hey, kumbe nimechelewa vibaya mno, alisema mwamba na kuinuka akatembea haraka haraka kuelekea kule alipoagizwa. Simu alishika mkononi na kutembea haraka haraka maana saa 5 kamili alitakiwa awe pale. Sasa wakati ameondoka, Deborah naye alikwenda nyumbani kwake. Alimkosa akashangaa kaenda wapi. Alijaribu kumpigia simu lakini kile alipopokea alimlalamikia. Samahani sana, nipo mbali, ushachelewa. Aliguna binti lakini akakata simu. Sasa kumbuka Deborah ni askari. Alikuwa na uwezo wa kumtrack au kumfuatilia kupitia simu yake. Alijaribu kumwangalia alipo kijana yule, akagundua jamaa yupo katika eneo moja la hatari sana huko msituni. Alishtuka. Yuko awe. Aliwaza sana huko akitizama location track ama kifuatishi eneo chake vizuri. Ghafla kikazimwa. Binti aliduaa. Amezima simu. Aliwaza na kuanza kusogea kutembea barabarani. No, lazima nifuatilie huko, alisema kwa hisia binti na kuchukua pikipiki. Nipeleke Kilimani, alisema kwa hisia, mpaka bodaboda akashangaa. Kilimani, unataka kwenda kufa? Hapana, wewe nipeleke wala usijali. Hakuna kuugusa. Pikipiki ilipigwa moto akatembea moja kwa moja mpaka pale Kilimani. Binti alimlipa jamaa akarudi mbio, halafu mtoto wa kike akaamua kuzama msituni peke yake bila uoga hadi akapanda mlimani. Alifika mahali katika eneo lililo wazi kidogo, ndipo alipomwona Clemens akiwa ameketi peke yake huku akiangalia eneo moja tu. Binti alimtizama akiwa anashangaa, ina maana wasemao ni ya kweli?
Alijiuliza huku akisogea, mara akateleza na kuporomoka. Clay alishtuka na kutizama nyuma ajue nini hicho kilichoporomoka nyuma yake, lakini binti alijificha. Kwa bahati nzuri, wakati Clay anatizama, alimwona Nguchiro akikimbia, basi akajua ndio alikuwa nyuma yake. Fuck. Amenishtua huyu fala, alisema kwa sauti ndogo na kuendelea kutizama eneo lile alikuwa akitizama kwa muda. Ndipo binti akainua uso na kutizama tukio linavyokwenda. Alichukua simu yake na kuanza kumrekodi video huku akiwa amejificha nyuma yake bila kuona chochote. Ghafla aliona ishara ya kitu chenye moto kimerushwa juu. Binti akashangaa, ndipo Clay akainuka na kuanza kushuka mlimani akielekea katikati ya vichaka vinavyotisha mno. Aliguna mtoto wa kike na kuzima video alikuwa akirekodi. Baada ya kuona amekwenda msituni, ilibidi amfuatilie nyuma nyuma pole pole huku akitetemeka. Alifika mbele kidogo akaona jamaa amepokelewa na wale watu waliojifunika nyuso zao. Alichukua simu na kuanza tena kurekodi tukio, ndipo aliposhuhudia maeneo yote. Sasa hivi unafuatiliwa sana, alisema mtu mmoja. Inabidi uwe na silaha, mwisho wa siku atakukamata au kukuua. Silaha huwa sipendi kutumia. Inabidi sasa kwa ajili ya ulinzi binafsi. Haya sawa, vipi mmenitia nini? Twende hivi, walisema na kumchukua akawa anampeleka kwanza katika sehemu yao ya siri huko ndani ndani bila kujulikana alikwenda kufanya nini. Debora akiwa anajiuliza afanye nini pale, ghafla vijana wawili walimvamia akiwa ametokea katika eneo hilo na kumweka chini ya ulinzi, mikono juu, walisema huku akiwa tayari wamemnyoshia bastola zao. Hata hivyo binti alikuwa na mafunzo, aliweka mikono juu huku akiwasikilizia kwamba wanataka wamfanyaje. Vijana walimsogelea na kumwambia asigeuke, akae hivyo hivyo. Wewe ni nani? Aliuliza mmoja wa vijana wale, lakini binti alikosa jibu na kuwageukia huku akitetemeka tayari na kuuliza, wewe ni nani? Binti aliwatizama, walikuwa wamejifunika usoni bila kuonekana nyuso zao. Mmoja alikuwa bastola na kuua. Eleza wewe ni nani? Aliuliza tena huku akimsogelea na kumshikia bastola kichwani. Kila binti alipokumbuka namna maaskari walivyokuwa pale, aliogopa na kujikuta anatafuta njia ya kujitetea. Mimi girlfriend wake Clemens. Clemens? Clemens ndo nani? Waliuliza vijana kwa mshangao. Binti akashtuka. Clemens ndo nani? Aliuliza tena huku akimshikia bastola vizuri. Piga magoti. Clemens ni huyo mmemuingiza ndani jamani, alisema binti kwa akipiga magoti, alafu akajua akimkuta na simu wataikagua wakati ni ushahidi wa video ya uthibitisho kwamba Clay anafanya ugaidi. Alidondosha chini huku akiwatizama kwa uoga, alafu akaisogeza taratibu ikazama kwenye dimbwi dogo lililokuwa na maji pale. Akasikia puchu imeingia, akashtuka kwa uoga. Nini, mbona unashtuka? Aliuliza mmoja wale vijana. Debora alitikisa kichwa kwa uoga kumaanisha hapana. Vijana wale wawili walisogeleana na kukonyezana, ndipo wakachukua jukumu la kumfunga mikono na kumpeleka katika eneo ambalo kina Clay walikuwa. Mmoja alibaki naye nje, halafu mwingine aliingia ndani. Samahani makamanda, alisema kijana yule. Wote waliokuwa kwenye kikao wakamgeukia. Clemens ni nani hapa? Aliuliza, ndipo Clay akashtuka na kumgeukia kwa mshangao. Kuna nini? Kijana alimshuhudia samahani. Kuna kijana alimsujudia akaambia samahani. Kuna mtu tumemkamata akiwa ndani ya himaya yetu. Tulipotaka kumuua ajitetea kwamba ni mpenzi wako, alisema kwa nidhamu. Ikabidi Clay ainuke na kutazama kwa mshangao. Mpenzi wangu? Ndio, wa aina gani? Anaweza kuja hadi huku? Mwembamba mrefu kidogo mweusi. Kwa haraka haraka akajua kabisa ni binti Debora. Hemu nikamuone, alisema kwa mshangao kwa akitoka na kufika mlangoni akamkuta binti kasimama pale akiwa mpole kama nini vile. Debora, aliita kwa mshangao. Umekuja kufanya nini huku? Alichanganyikiwa maana siri yake alikuwa ameshajulikana tayari. Wakiwa wanaongea pale alitokea kijana mmoja na kumweka binti kwenye target. Anataka amue, maana alikuwa hataki mtu yote nje ya wale magaidi. Akiingia ndani ya hema yao lazima afe, ili asije akaenda kutoa siri. Sauti ya bastola ilisikika, alafu binti akalala chali chini. We Debora, we Debora, alisema Clay kwa mshtuko huku akimwahi binti. Akashangaa binti ameinuka vizuri, kumbe alikuwa ameiona ile bastola mapema.
ndo akawa ameikwepa. Alichokifanya ili asipigwe risasi, alimkumbatia Clay kwa nguvu. Tufe wote, tufe, alisema binti kwa kigaragara huko chini kwenye majani na mwamba. Kilichokuleta huko nini? Kwani mwenyeji niko huko? Hamna, wakati unatoka nyumbani nilikufuatilia mpaka nikakuona ukija huko. Sorry, sikujua unakuja kufanya nini. Sasa niache au unataka tufe? Unajua watu vizuri wewe? Clay aliuliza. Hapana, siwajui. Ni kina nani na wanafanya nini kwani? Aliuliza binti kama vile haelewi, kumbe anaelewa vizuri tu. Walisoma kwa pamoja na binti alimtazama Clay usoni. Clay alikuwa ameshaanza kulia huku akimkumbatia. Clay, unalia nini? Binti aliuliza. Da, Debora, nakuhurumia. Kwa nini? Huwezi kutoka hapa salama, lazima akuue, alimnong'oneza. Na kweli, wakati anaongea pale tayari vijana washaanza kukoki bastola zao. Lazima binti afe, hawezi kuondoka na siri za kampuni pale ndani. Kabla hajampiga hivi, mmoja wao akala shaba kichwani toka nje ya pale walipokuwa wamesimama. Wachanganyikiwa waliposhuhudia akidondoka, wote wakageuza bastola kule risasi lilipotokea. Hey, kaeni makini, alisema kiongozi wao na kutizama kule. Walishuhudia makomando wa JWTZ wanawafuata huku wameshika bastola. Siku hiyo wamekuja kuangamiza ngome ya magaidi. Pa pa pa. Sauti za bastola zilikuwa zinasikika wakijibizana. Mmoja wao alipiga bastola moja juu, ndipo walipotokea vijana wengi kama mvua kutoka kule msituni. Sasa wanajeshi walipoona Debora na Clay wamekumbatiana, walijua nao wametekwa, maana walivaa mavazi ya kawaida na hawakufunika nyuso zao, hivyo hawakuwapiga. Magaidi kama 30 walikuwa wamezunguka pale ndani. Kibano kikaanza kutembea zaidi ya hao waasi. Walipigana risasi. Makomando walikuwa sio wa kawaida. Walikuwa wanne, huku akiwa waasi, huku akiwaua waasi zaidi ya 30. Baada ya dakika 10 tu kulikuwa kimya, watu chali wamelala. Hakuna mwenye kiherehere tena. Clay na Debora hawaonekani walipojificha. Kamanda, mwanajeshi mmoja alimuita mwenzake, wale waliokuwa wametekwa wako wapi? Sijui, alisema kwa akizungusha macho kule na huko kuangalia Clay na Debora walipo. Clay alikuwa ameshika mkono wa Debora anakimbia naye, wanapanda kilima kuelekea juu. Kumbe wakati purukushani kati ya wanajeshi na waasi wao walipata fursa ya kutoroka wakakimbia. Walikimbia kuelekea juu kabisa kule walipotokea, halafu walishuka kilima kuelekea kuingia katika kijiji cha jirani pale. Walipofika mbele, binti alichoka na kuketi. Nimechoka. Jamani, nimechoka, alisema akishika kifua chake, moyo unagonga kasi. Twende bana, mimi nakuacha, alisema Clay na kutaka kuondoka, lakini alirudi na kumbeba binti. Wakaanza kutembea pole pole. Akiwa anatembea alianza kumhoji, kilichokuleta ni nini? Nimekufuatilia nitaka nione, ila nikaona unakuja msituni nikasema nikufuate tuongee. Sawa, umefurahi sasa? Nimefurahi kujua kazi unaifanya, alisema mtoto wa kike. Sawa, usirudie tena kunifuata, leo hiyo mwisho, alisema Clay kwa nguvu huku machozi yakimtiririka. Sitakufuata tena, usijali, alisema binti, alafu akashuka mkononi mwa jamaa na kumtizama kwa kitabasamu. Asante kwa kunikomboa, alisema mtoto wa kike, alafu akasogea kituo cha boda boda akapanda pikipiki na kuondoka. Clay alibaki akimtizama kwa mbali huku mdomo umeuacha wazi kwa mshangao. Clay naye alipanda pikipiki kuelekea nyumbani. Habari njema zilifika katika kambi za serikali. Wanajeshi wameua waasi 37 katika misitu ya Babati, lakini pia waliwaua wanne. Maiti zimeshahamishwa na ulinzi unaendelea kufanywa katika maeneo hayo. Enoki naye alikuwa amesimama katika kituo cha polisi, amefura hasira. Simu kashika mkononi, kila akimpigia Debora simu haipatikani. Huyu mwanamke yuko wapi? Ameshaanza umalaya. Da, alisema Enoki kwa hasira na kumpigia tena, bado akawa hapatikani. Fala kabisa kule dadeki. Enoki aliita askari mmoja. Enoki aliita askari mmoja, ndipo akamgeukia mkuu anakuita, alisema kwa nguvu. Enoki alitia simu mfukoni na kumfuata akaongea naye. Debora yuko wapi? Mkuu aliuliza. Hapatikani wewe mshenzi. Sawa, mtafute Shadia, anaweza akawa anaelewa alipo mwenzake.
Sawa, fanya haraka, kuna kazi ngumu inafuata. Sawa mkuu, alisema na kutoka nje. Alipofika nje alimpigia simu Shadia. Hey, vipi? Safi, niambie Enoki, binti alisema na kuondoka pale alipokuwa ameketi kando ya Clay huku akizidi kumpeleleza. Niko Babati. Vipi, umefanikiwa kuelewa hili swala la waasi linaendelea vipi? Au una taarifa zozote? Niko naye hapa ndo nazidi kufanya upelelezi. Sasa uko naye halafu unaongea hivyo? Enoki aliuliza. Nimetoka, niko pembeni bwana. Sawa afande. Samahani, Debora simpati hewani kabisa, vipi unajua alipo? Hapana, sijui. Da, please. Ukijua alipo nishtue. Basi poa. Shadia alikata simu alafu akarudi pale alipokuwa Clay. Akamtizama. Samahani Shadia, Clay alisema. Jamani, mimi siitwi Shadia, naitwa Shadia. Basi sawa Shadia. Kwa nini umepokea simu ukaenda kuongelea mbali? Aliuliza, maana alikuwa ameshapewa taarifa kama binti anampeleleza. Hamna, nilikuwa naona hapa kuna kelele sana, ndio maana nikaenda kule mbali. Okay, sawa. Unahisi vibaya? Usiwe hivyo bwana, alisema binti kwa akimsogezea mikono na kumshika. Leo nataka pia niende nikapajue kwako, alisema binti kwa akimrembulia. Cha muhimu alitaka kafanya uchunguzi kule kwa binti, kwa jamaa yani. Da, Clay aliwaza kwa kina, hamna chochote ambacho binti alikuwa anaweza kukitilia wasiwasi. Da, nini au hutaki? Tutaenda, alisema Clay na kumuita waiter aongeze pombe. Walikunywa wakanywa mpaka akatosheka, alafu akamchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Binti alipopaona tu palikuwa pazuri, aliketi kwenye sofa alafu akaanza kukagua kwa macho. Clay alimsogelea na kuketi kando yake na kumtizama kwa karibu. Wewe mwanamke, unajua nimekujua muda mfupi na natamani hata uwe mke wangu, alisema Clay. Muongo. Binti aliongea kwa furaha akiwa anacheka cheka, akashangaa amevutwa na Clay yuko mdomoni. Mate mate mate, dem bila kujua anafahamika. Si akaanza kuuliza maswali ya kuzushi. Baby, kuna ndugu yangu kauawa kule msituni, roho inaniuma. Wale waasi sijui nitawapataje niwalipizie. Alisema huku akizidi kumtizama aone jamaa atalipokeaje hilo. Ila sasa jamaa hata hakushtuka, yani hakushtuka. Eti baby, alisema binti, mara akanyanyuliwa mzima mzima na kurushwa kitandani. Halafu jamaa akamfuata juu juu bila hata kufunga mlango. Sasa Debora alikuwa naye kamisi sana Clay, maana alikuwa akimpenda, simu ya kumpigia hana. Akaamua mtembelee kwa mguu mpaka nyumbani. Ila amefika hivi mlangoni akasikia vilio vya miguno maana huko ndani. Akasogeza mlango kwa hasira na kuingia, akawakuta katikati ya mahaba. Akashuhudia hivi Clay akiwa katikati ya mapaja ya Shadia anamtandika. Wivu ulimfanya binti atetemeke mwili mzima na kuita, we mwanaume, wewe unanisaliti. Alisema mara wakaachana na kujifunika mashuka, alafu akanyanyua uso na kumtizama aliyesema anamsaliti ni nani. Ndipo akakuta ni Debora. Wote walishangaa. Debora alikuwa analia machozi, hakuamini kile alichokuwa amekiona pale. Hakika roho inamuuma sana. Na alikuwa akimpenda ila hakuwahi kumwambia. Maskini Debora aliondoka akiwa analia, hajui hata anaelekea wapi. Msikilizaji, unadhani itakuwa nini? Nini kinafuata? Basi usikose sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii kujua nini hatima ya hawa watu wawili. Je, Debora ameamua kuacha kazi ya polisi? Ameamua kusaliti jeshi la polisi na kumpenda mwanaume ambaye ni jambazi? Maana anasema eti amemsaliti. Sasa imekuwaje? Jamani, tukutane katika sehemu ya 4 tujue.